Niko na bibi na ni bibi wa kike, sio wa kiume. Bwana asifiwe. Na nimebarikiwa na watoto watatu na nimebarikiwa pia na wajukuu wanne. Kwa hivyo Bwana ni mwema katika maisha yangu mimi pamoja na jamii yangu, na nashukuru Bwana kusimama mbele zenu. Wengi wenu wananifahamu kwa sababu tumekuwa na wao katika shule. Kwa hakika nimepata maarifa mengi sana kutokana na mtumishi wa Mungu Pastor Tony kupitia yale mafunzo ambayo tumekuwa tukifunzwa mahali hapa. Kwa hivyo ningetaka kukusihi kama wewe ungetaka kujua mambo ya Mungu zaidi, ungetaka kumtumikia Mungu zaidi, ingekuwa ni vizuri kama umejiunga na kile chuo, kwa sababu mahali pale utapata maarifa na hekima ya kuhudumu na pia kuwafanyia kazi watu wa Mungu. Kwa hivyo ningetaka sana kuwahimiza ukiwa na hiyo tamaa ya kuhudumu, ni vizuri kuanza kujiunga na ile college, na najua kwamba utaweza kupata msaada. Bwana asifiwe. Mimi ni vizuri niseme nashiriki na kanisa kule Kisii Estate na kanisa ambayo inajiita Gospel Call Christian Church. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji mweza mahali pale na nasaidia mchungaji aliye juu yangu. Bwana asifiwe. Nimekubali kunyenyekea na kuhudumiwa na kuwajibika kwa aliye juu ya mamlaka, juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuwajibika juu ya mchungaji na wale ambao wamewekwa kwa mamlaka juu yako. Bwana asifiwe. Adhuhuri ya leo wacha niseme ni vizuri Bwana ametupatia nafasi nyingine ili tukaweze kuangalia ni kitu gani ametuandalia. Nilipokuwa nikitazama mipangilio ya kanisa hili ya mwaka huu, niliona ya kwamba kuna hii siku ambayo imetengwa ambayo imeitwa Pastors Day. Bwana asifiwe. Ni siku ya kumdhamini mchungaji, ni siku ambayo ni ya kumtunza mchungaji. Bwana asifiwe. Na ni siku ya kutambua kazi ambayo mtumishi wa Mungu anafanya katika maisha yetu, kwa sababu kwa hakika mtumishi wa Mungu kuna kazi kubwa ambayo ametenda katika maisha yako ili wewe kufikia kiwango hii umefika. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kujua kwamba tuko na kazi ya kufanya, na sijui wewe umejiandaa kiwango gani ama kiasi gani kumzawadi, kumheshimu, kumtunza na kumdhamini mtumishi wa Mungu siku ya leo. Kwa hivyo ningetaka tukaweze kuingia moja kwa moja katika kitabu cha First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza, na tutasoma mlango wa 5 mstari wa 12 hadi wa 3. Kama uko pale First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 na tutaanza mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Maandiko inasema ya kwamba nitasoma na Kiingereza, na pia nitasoma na Kiswahili. Bwana asifiwe. Wacha nisome. Now we ask you, brothers and sisters, to acknowledge those who work hard among you, who care for you in the Lord and who admonish you. Hold them in the highest regard in love because of their work. Bwana asifiwe. Alafu inamalizia live in peace with each other. Katika Kiswahili maandiko inasema ya kwamba lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Bwana asifiwe. Tumesikia vile maandiko imetuambia kwamba ni vizuri tukaweze kuwatambua wale ambao wanafanya kazi kubwa sana katika maisha yetu, ili kutuongoza na kutuelekeza katika mwenendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haya maandiko Paul aliweza kuyaandika wakati alikuwa anahubiri katika mpangilio wake wa mahubiri. Wakati huu alikuwa anahubiri kule Thesalonika, mji ambao ulikuwa ni wa Ugiriki, na walikuwa mahali pale wakiwa na Sila, na wakahubiri mahali pale tuseme kwa muda, na baada ya mwezi kama moja waliweza kuhubiri mahali pale, na watu wengi sana wakaweza kumwamini Mungu. Na wakati walipomwamini Mungu na wakaendelea kukaa kwa imani, ikawa kanisa la kwanza limeanzishwa mahali pale. Kwa hakika hii ni barua ya kwanza ya Paul kuandika katika vitabu zake za zile ameandika barua za Paulo. Kwa hivyo Paul na Sila wakati walipokuwa mahali pale wakihubiri, maandiko inasema kwamba watu wengi waliweza kumkubali Yesu na wakaweza kuwa na kanisa la kwanza mahali pale. Biblia inasema kwamba wakati kanisa liliendelea kupanuka, imani ya watu ikaenda kujengeka, kukawa na shida kwa sababu waliokuwa uongozini, maandiko inasema ya kwamba waliweza kuhangaika, wakashindwa, hii ni shida gani tumeletewa tena? Kwa sababu walisikia kuna injili mpya, kuna mambo mgeni ambayo imekuja miongoni mwao, na wakaona ya kwamba hapa kuna hatari, kwa sababu watawala wa ule mji ambao walikuwa ni viongozi walikuwa chini ya Caesar. Maandiko inasema kwamba waliweza kuanza kuinukia wale washirika, wale wa Kristo, wale walioamini injili ya Bwana, na kukawa sasa na mwinuko mkubwa, wakaanza kupiga wale wateule, wakapigwa, kukawa na mateso mengi sana, na shida ikawa nyingi mahali pale. Na wakati shida ilipozidi, maandiko yanasema ya kwamba Paul waliweza kutoroka wakiwa na Sila, na wakaenda katika mji wa Berea. Mahali pale pia wakaweza kupata injili, wakachapa injili. Paul akatoka mahali pale akaenda mahali panaitwa Athena. Paul akiwa Athena akahubiri. Bwana asifiwe. Na baada ya kuhubiri, maandiko inasema kwamba alienda mpaka wakati wa Korintho. Hiyo utasoma katika kitabu cha Acts 17 na katika Act 18 ndio utaona Paul alienda Korintho, mahali ambapo aliandikia hiki kitabu cha Thesalonika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba Paul hiki kitabu aliweza kukiandika baada ya kupata ripoti kutoka kwa Timotheo ya kwamba kanisa, kwa maana wakati walipokuwa wametoroka walikuwa wanajiuliza what is happening in Thessalonica. Na Paul akaletewa ujumbe na Timotheo ya kwamba kanisa katika Thessalonike liko imara, linaendelea vizuri, linaendelea kunawiri. Kwa hivyo Paul akaweza kusikia kwamba ako na raha sana, na akafanya maamuzi ya kujiunganisha na lile kanisa tena, kwa sababu ilikuwa ni muda. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni muda amekaa bila kupata ripoti ya lile kupata ripoti ya lile kanisa vile linavyoendelea. Kwa hivyo wakati alipopata hii ripoti kutoka kwa Timotheo, na alifanya maamuzi ya kuandikia barua. Hii barua ilikuwa ni ya kujiweka pamoja na lile kanisa ili wakaweze kujua kwamba wanatembea pamoja na mtumishi wa Mungu Paul. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kusudi ya Paul kuandika hii barua ni kuweza ku appreciate ama tuseme kuwashukuru kwa sababu ya kudumisha imani. Paul alitaka kuonyesha kwamba anawashukuru kwa sababu ya kushikilia imani, licha ya kuwa mateso yalikuwa ni mengi na serikali iliweza kuinukia injili mahali pale, lakini waliweza kusimama imara na Mungu wetu akaweza kuwalinda. Hawakutishika na mateso walioteswa na serikali, Hawakutishwa na mauaji ambayo yalifanyika miongoni mwao, lakini waliendelea kushikilia imani. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni vizuri hata wakati wa shida na mateso, endelea kushikilia imani. Bwana asifiwe. Na ndiposa Paul akafurahia sana kusikia kwamba kanisa lile lingali linasimama. Kwa hivyo akafanya maamuzi ya kuandikia hii barua akiwashukuru. The first reason for him writing this letter to the Thessalonians ni kuwaonyesha ya kwamba anawashukuru kwa sababu ya kushikilia imani. Sababu ya pili, aliwaandikia akitaka kuwatia nguvu wakaweze kuinuka na kufanya kazi ya Mungu akiwa na ujasiri. Bwana asifiwe. It is good that when you do the work of God, there must be somebody to encourage you so that you may continue to do the work of God. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ amekĩrire hinya wa gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Mwathani agocwo. Matekũinainio kana gũtebebio nĩ maũndũ marĩa mokĩrĩte gatagatĩ-inĩ kao. Mwathani agocwo. Kwa hivyo tunaona Paul amewaandikia na nĩkĩo aramera atĩrĩrĩ, ndungata ici thiĩi na mbere na gũtambũra ũtungata ũrĩa mũraheo nĩ arĩa me igũrũ rĩanyu. Mwathani agocwo. Ati muendelee kuwatambua wale ambao wako juu yenu, kuwahudumia na kuwafunza njia za Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, siku ya leo hii barua inatuongelesha. Ingetaka hata nasi tukaweze kusimama imara katika hali ya kumtumikia Mungu. Hii barua ingetaka tukaweze kujitia nguvu wakati tunapofanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna huyu dada ameinuka hapa na akasema ya kwamba Roho anasema tukaweze kuinuka na kufanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kutambua kazi ya mtumishi wa Mungu Tony ama mapasta wengine. Bwana asifiwe. Mpendwa, ningetaka kukwambia kwa sababu ya masaa, ningetaka kukwambia kwamba hakuna kitu kizuri kama na kwamba kuwa na mchungaji ambaye anamtambua Mungu. Haleluya. Na kwa hakika kupata mchungaji sio jambo rahisi. Maandiko katika Jeremiah 3:15 inasema ya kwamba I've raised shepherds upon you, nimewainua wachungaji juu ya maisha yenu ili wakaweze kumpatia maarifa na hekima. Bwana asifiwe. I have raised shepherds amongst you that they may lead you in knowledge and understanding. Wakaweze kumwelekeza katika hali ya maarifa, kuelewa ama kuwa na hekima. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati tunapookoka tunaingia katika wokovu tukiwa hatujui chochote, na Mungu anaona ni vizuri akaweze kututia wale ambao watatufunza. Bwana asifiwe. Maandiko haya yananifurahisha kwa sababu inasema kwamba I have raised shepherds after my own heart. Ati Mungu ameinua wachungaji kupitia moyoni mwake, yaani kutoka katika moyo wake. Bwana asifiwe. Ili wakaweze kutuelekeza katika njia ya hekima na maarifa, ili tukaweze kufanya kazi ya Mungu kulingana na mpangilio wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anapotutizama anaona ya kwamba tunahitaji maarifa. We need understanding. Bwana asifiwe. Si Biblia inasema katika Hosea 4:6 ya kwamba my people are perishing because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Hekima. Kwa hivyo Mungu akaona ni vizuri ili hawa watu wasipotee, wacha nikaweze kuwawekea wachungaji wale watakaofunza kwa njia ya hekima na maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningetaka kuweza kutambua kwamba mchungaji kuwa juu ya maisha yako ama katika maisha yako ni kitu muhimu sana, kwa sababu without this servant of God, kwa hakika we are nothing before God. Bwana asifiwe. We are nothing before God. We need somebody who can stand with us, teach us, show us the way. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujua kwamba watumishi wa Mungu ama wachungaji ni watu muhimu sana katika maisha yetu.
Na ndiposa tunaambiwa kwamba tunastahili kuwadhamini, tunastahili kuwatambua sana. Haleluya. Sijui kama unamtambua mchungaji wako. Sijui unadhamini mchungaji wako kiwango gani. Sijui unamheshimu kiwango gani. Lakini wacha nikwambie mpendwa, wachungaji ama hawa wahuduma wa kazi ya Mungu wanafanya kazi mzito sana. Haleluya. Kazi ya mchungaji sio kazi rahisi. Haleluya. Kazi ya mchungaji sio kazi rahisi. Ni kazi ambayo iko na uzito, kwa maana anabeba uzito wa nyinyi nyote. Mimi saa hii nafikiria vile jamii yangu itakaa vizuri, vile watoto wangu watasoma ama watakula, ama vile sijui nitalipa stima, vitu kama hizo. Bwana asifiwe. Lakini mchungaji zaidi ya hayo, kwa sababu anaishi maisha kama yale tunaishi, anakuwazia. Dada fulani aliniambia ako na hili jambo. Mzee fulani aliniambia kwamba ako na hili jambo angetaka tutatue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchungaji ni mtu ambaye ako na mzigo mkubwa sana na anapitia hali ngumu sana katika maisha yake, kwa sababu anakuwazia akibeba mzigo wako. Hana amani katika maisha yake. He has no peace. Saa ingine utakuta hata mke wake anamwambia saa zingine weka kanisa chini, lakini kwa sababu ya ile kitu anaona anataka kifanyike katika maisha yako, hawezi akaacha kukufikiria na kukuwazia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchungaji ni mtu muhimu sana katika maisha yetu, na anasikia uzito ambao unakuinukia, ile magumu unapitia anayasikia. Bwana asifiwe. Na kwa kweli hata wakati mwingine anapatwa na stress, anashindwa, what am I going to do with this church? Kwa sababu he has a very big burden for your life. Bwana asifiwe. Mchungaji halali, anataka kusikia washirika wake wanakaa vizuri, anataka kusikia washirika wake wanafaulu katika mambo wanayofanya. Bwana asifiwe. Anataka washirika wake wawe na afya. Anataka watoto wa washirika wake wainuke. Haya mambo yote yanamsumbua mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha nimwambie kwamba mchungaji anapitia mambo magumu sana kwa sababu ya sisi ambao ni washirika, ambao sisi ambao tuko chini yake. Bwana asifiwe. Nikiongea hata juu ya mchungaji, hata wakati tunaposoma pale, saa zingine anasema halali, akitafuta note zile atakuja kutufunza nazo, akiomba Mungu ampatie neema ya kutufunza. Bwana asifiwe. Wapendwa, the servants of God, they undergo very, very difficult times just to intercede for you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, acha nimwambie kwamba wakati mnapoona mtumishi wa Mungu amesimama mbele zako, anakuelekeza, anakufunza njia za Mungu, ni vizuri tukaweze kujua kwamba tuko na nafasi ya kumdhamini. We should acknowledge his effort in our lives. Hallelujah. Kwa hivyo wacha niseme ya kwamba tusikaweze kumpatia nafasi ya kuendelea kufinyika, kwa sababu wakati mwingi anakuwa na mizigo hadi anafikia kiwango cha kusema ama niachane na hii kazi. Bwana asifiwe. Lakini I thank God kwa sababu akiangalia mahali anatazamia inampatia nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Hallelujah. You know what is keeping you? It is because of the vision you have about the eternal life. Bwana asifiwe. Pasipo wewe kuwa na maono ya mahali ambapo unaelekea, hungeweza kuwa mahali hapa. Haleluya. Ungekuwa unaendelea na zile kazi ulikuwa unafanya. Lakini uko mahali hapa kwa sababu unajua kwamba nyakati za mwisho zitakapofika na twende mbele za Bwana, tutaweza kupewa uzima wa milele. That's why we are here. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye mchungaji wakati anapoona ile kazi anakufanyia, anajua kwamba at the end of the time kutakuwa na kazi nzuri nitakuwa nimefanya. Paul alisema nimefanya kazi yangu, Kwa hivyo sasa kile anatazamia ni crown. Nataka nini? Taji ambayo imewekwa kila mtu atakayemwamini Bwana. Bwana asifiwe. Ni vizuri tukaweza kujua kwamba watumishi wa Mungu wanapitia hali ngumu, na kama sio neema ya Mungu, wengine hata wanaweza kurudi nyuma. Haleluya! Kwa sababu hao ni wanadamu. Wao ni wanadamu kama sisi. Zile hisia tuko nazo wako nazo. Zile shida tunapata wanapata. Kulemewa kule tunalemewa wanalemewa pia. Bwana asifiwe. Wako na mzigo mzito sana kwa sababu ya sisi ambao tuko chini yao. Tukiangalia maisha ya Paul, tunaposoma katika kitabu cha Second Corinthians, sijui kama mchungaji utanisomea ama madam, kitabu cha Second Corinthians tuseme chapter 11 verse 23 to 29. Tutaona yale mambo ambayo Paul aliweza kuyapitia. Taweza kusoma kwa haraka 23 to 29.
Second Corinthians 11 from verse
23 to 29.
O nĩ ndungata cia Kristo. O nĩ ndungata cia Kristo nĩ kĩũria. Hĩ, ngwaria ta mũgũrũki. Niĩ-rĩ, nĩndĩmakĩrĩte, ngamakĩra mũno na mawĩra marĩa ndanaruta ma hinya, na ngamakĩra mũno na kuohwo korokoro-inĩ, ningĩ na mahũra matangĩgereka, ona gũkinya kaingĩ ũgwati-inĩ wa gũkua. Ndanahũrwo na gĩboko mahinda matano nĩ Ayahudi, o ihinda iboko 40 tiga kĩmwe. Ndanahũrwo na thanju gatatũ, na ngahũrwo na mahiga rĩmwe. Iria-inĩ marikabu iria ciandwaraga ciehire gatatũ, na kwĩ hĩndĩ ndararire iria-inĩ na ngĩroka gũtinda o kuo. Ndanathiĩ ng'endo nyingĩ, na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ, na ũgwati wa atunyani, na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ, na ũgwati wa andũ arĩa matarĩ Ayahudi, na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ, ona werũ-inĩ, ona iria-inĩ, na ningĩ ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a Ithe witũ. Na ndanatũũra ndutaga mawĩra ma mĩnoga, na ngĩthĩnĩkaga, na ngĩkĩraraga kaingĩ o ndĩiguĩte, ningĩ ngahũta na nganyota, na ngatinda kaingĩ itekũrĩa, rĩngĩ ngaikara ngaigua heho na ndĩ njaga. Na ningĩ hamwe na maũndũ marĩa mangĩ itanagweta-rĩ, nĩ harĩ ũhoro ũrĩa ũhinyagĩrĩria mũthenya o mũthenya, naguo nĩ wa gũtangĩkagĩra maũndũ marĩa makoniĩ makanitha mothe.
Amen. Barikiwa sana dadangu. Nafikiria mmesikia vile Paul alipitia shida nyingi, kwa sababu kazi yake alikuwa ahubirie watu wa mataifa. Lakini haya mambo yote aliweza kuyapitia, haikumzuia kuendelea kufanya kazi ya Bwana. Kwa sababu maandiko vile tumesikia, kuna wakati alipitia mateso, akawa anapigwa mijeredi, akawa wakati mwingine anapigwa na mawe, akawa wakati mwingine amefungiwa katika jela, akawa wakati mwingine ameharibiwa na merikabu kule baharini, akawa wakati mwingine amelala hata siku kama mbili ama tatu kule baharini akiwa hana msaidizi. Wakati mwingine anakaa bila kukula, just for the sake of the souls of the people of God. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, wakati tunapofikiria kuhusu watumishi wa Mungu ambaye ni wachungaji, wana mambo mengi sana wanapitia ili kusudi sisi tukaweze kudumu katika mpangilio wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, wacha nimwambie kwamba ni vizuri sana kama tutaweza kudhamini kazi ya hawa wachungaji wanaoifanya, kwa sababu kama sio wao, vile tulivyo hatungekuwa. Kama sio wao kutushikilia, hatungeweza kuwa na ule upendo wa Mungu kama vile tulivyo nao wakati kama huu. Lakini Mungu amewajalia, amewapatia neema.
Kama vile tumesikia kwamba amewainua wakaweza kutuelekeza kwa maarifa na hekima, ili tukaweze kujua njia za Mungu na tukaweze kukaa katika mpangilio wa Mungu. Na ndiposa nimesema ya kwamba wakati wanapopitia hizi shida, jua ya kwamba hawana mwingine wa kukimbilia. Sisi tunapokutana na shida, mtu wa kwanza kupigia ni pastor. Pastor, unajua mtoto amepata joto, hebu niombee. Haleluya. Pastor, kazi yangu imeisha, hebu niombee. Haleluya. Pastor, tazama ndoa yangu imeharibika, bibi yangu sijui amefanya hivi na hivi, niombee. Bwana asifiwe. Haya mambo yote tunawekea roho ama mawazo ya mchungaji ili akaweza kututatulia shida. Lakini yeye wakati anapopatwa na shida hakimbilii mwanadamu, kuna mahali anakimbilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu he is directly connected with heaven. Kwa hivyo yeye ndiye anaweza kupata ujumbe kutoka mbinguni na akaweza kutuletea. Wakati unamwambia kwamba ndoa yako imeharibika, jua ya kwamba hata kimbilia mimi nikaweza kumshauri vile atakushauri. Hapana, anatafuta hekima kutoka juu mbinguni. Anaambia Mungu akampatie neema ya kuzungumza na ile familia. Bwana asifiwe. Na anapoketi na nyinyi anampatia jawabu, kwa sababu Mungu amesimama pamoja naye. Wapendwa, acha nikwambia kwamba mchungaji anapitia hali ngumu sana, ili wewe ukaweze kukaa katika mpangilio wa Mungu, ukaweze kufurahia wokovu, ukaweze kujua baraka za Mungu vile zinavyokuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, acha nikwambia kwamba Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yetu, kama tutaweza tu kumdhamini kazi ambayo watumishi wake wanafanya. Wapendwa, watumishi wa Mungu wanafanya kazi nzito sana katika maisha yetu. Ningetaka kutaja mambo kama matano hivi kwa sababu ya time. Wachungaji ama watumishi wale wamewekwa juu ya maisha yetu, kile kitu cha kwanza wanafanya ni kutuelekeza. They guide us into the ways of God. Wanatuelekeza katika njia za Mungu. Wakati unapookoka ni pasta akaweza kukufunza vile unavyostahili kama mwokovu. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kujua njia utakazozipita wakati utakuwa unamwabudu Mungu wako. Mpaka akufunze na akuelekeze vile unavyostahili kufanya ili kumpendeza Mungu wako. Ni mpaka akuelekeze vile unavyostahili kufanya ili ukaweze kusimamisha ndoa yako. Ni mpaka akuelekeze vile utakavyokuwa ukifanya jinsi unavyolea watoto wako. Bwana asifiwe. He stand to guide us in the ways of God. Kwa sababu bila kuelekezwa ndio unakuta kuna mtu ambaye hajali watoto wake, hajali mke wake, hajali mume wake. Lakini mchungaji, kwa sababu ya kutumiwa na Mungu, anatuelekeza vile tunavyostahili kukaa na familia zetu. Bwana asifiwe. Anatuelekeza vile tunavyostahili kutumika katika nyumba ya Bwana. Anatuelekeza vile jinsi tunavyostahili kukaa na wenzetu katika mahali ambapo tunakaa in our society. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wachungaji wanafanya kitu muhimu sana. Ya pili, they teach us. Wanatufunza vile tunavyostahili kukaa katika mpango wa Mungu. Wanatufunza vile tunavyostahili hata kuomba. Bwana asifiwe. Wanatufunza hata vile tunavyostahili kumtukuza Mungu wetu maybe katika nyimbo. Wanatufunza jinsi vile tunavyostahili kumwabudu Mungu wetu, iwe ni katika sifa, iwe ni katika matoleo yetu, iwe ni katika zaka, iwe ni katika ya huduma kwa wenzetu. Bwana asifiwe. Wanatufunza njia za Mungu, vile tunavyostahili kukaa kama wateule ambao wameokolewa. Bwana asifiwe. Ya tatu, they intercede for us.
Hawa ni watu ambao wanasimama katika pengo, ni kwa sababu yetu kama washirika ama kondoo za Mungu. Bwana asifiwe. Ujua ya kwamba wakati unapopitia shida, the one we call is only the pastor.